Karibu Love Life Academy. Naitwa Apostle Johannes John. Na leo tuna topic nzuri. Topic ya leo inasema hivi kwamba wanaume wanaendelea kuchezea, wanaendelea kupotezea muda, wanaendelea kukuumiza, wanaendelea kutesa kwa sababu ya haya mambo sita. Na haya mambo sita ukiweza kuyajua na usiweze kuyaruhusu kwenye maisha yako ya mahusiano, yawe ni ya uchumba, yawe ni ya mapenzi ya kawaida au ni ya ndoa, basi utashangaa maisha yako yanaanza kubadilika. Safari ya wanawake wengi sana huwa wakianzisha uchumba na watu, huwa wanatengeneza mazingira ya kuaminiamini kauli za wanaume mapema kabisa. Wako tayari kuvumilia, wako tayari kukuta wanaamini. Sasa leo nataka nikufundishe kitu ambacho kitakusaidia. Leo tunaenda kuangalia haya mambo sita ndo huwa yanakufanya mpaka leo hujapata mtu wa kukuoa, mpaka leo bado unachezewa, mpaka leo bado unapotezewa muda, mpaka leo ule uchumba umeenda miaka miwili, mitatu, minne na bila ndoa. Kitu cha kwanza kabisa, hauko tayari kuachilia. Hauko tayari kuachilia. Unagundua kwamba anakudanganya, unagundua kwamba hayuko serious na wewe, ila unahisi kuogopa kuachilia kwamba hautopata mwingine. Maisha ya wanadamu wengi hapa duniani huwa tuna mashaka na wasiwasi wa kutoka nje ya box. Tunapokuwa kwenye mazingira fulani tumeshazoea, huwa tunahisi hayo ndo mazuri, tuko tayari kupigwa, kuumizwa, kuteswa, kudanganywa, kunyanyaswa, as long as you are not comfortable to live uncomfortability. Hicho kitu kimekuwa ni chanzo cha majanga makubwa ya wanawake wengi na wanaume wengi kwenye mahusiano ya uchumba. Lakini kitu cha pili, unashangaa unawaamini kirahisi na hautaki uwaudhi. Ulishawahi kuona upo na mchumba ambaye haeleweki, anakusumbua, anakuzingua, hayuko consistent, hayuko committed, hayuko tayari kujitoa kwa ajili yako, na ukisoma alama za mchezo, so oh, this is not. But unfortunately enough, unakuta ni ngumu sana kusema kwamba bana, mimi leo hichi kitu sijakielewa, kwa nini inakuwa hivi? Kwa sababu unahisi nikisema nitamuudhi, nikisema atachukia, nikisema atakasirika, nikisema. Kwa uko tayari uvumilie, unaumia, hajakwambia exactly what he need au what she need in you, lakini bado uko tayari kumvumilia ili usimuudhi. Lakini cha tatu, unahisi kwamba kuishi maisha ya matumaini yasiyo na uhakika ni fashion. Hapana, lazima ujue kwamba acha kuishi maisha yasiyo na uhakika ya matumaini. Nikiwa na maana gani? Kwenye masuala ya Mungu bora utumaini, kwa sababu ni ukweli na ahadi ya Mungu ni kweli. Lakini kwenye masuala ya mapenzi binadamu anabadilika. Mungu ndo ahadi akishakuahidi hawezi akabadilika. Lakini mwanadamu leo anaweza akwambie nakupenda, kesho aseme nakuchukia. Dakika kadhaa aweza aseme kwamba mimi tutaishi milele, lakini baadaye akikasirika unashangaa anaanza kukutukana, anakwambia mimi sijawahi kukupenda. Kwa hiyo unachotakiwa kujifunza, acha kuishi maisha ya matumaini yasiyo na uhakika. Na hichi kitu kimekuwa kikiwafelisha wanawake wengi na wanaume kwenye uchumba au kwenye mapenzi ya kuja kutengeneza ndoa. Ni bora mtu akuchukie au ni bora mtu akukatae live mwachane kuliko kuzidi kusonga naye lakini hujui anaelekea wapi, ana intention na wewe au ana intention ipi? Kwa sababu wanawake wengi nikiwauliza, je, hivi alishawahi kukwambia atakuoa lini? Anakwambia oh, hajawahi kusema, ila ipo siku alisema, lakini sijui ni lini. Sasa maisha ni ya nani? Ni yako au ni ya yule mwanaume? Au ni ya kwako au ni ya yule mwanamke? Kwa jifunze kutoishi kwa matumaini yasiyo na uhakika. Ukatae kuishi maisha ya matumaini yasiyo na uhakika. Kitu cha nne, unahisi kumpoteza. Unahisi kumpoteza na unahisi ukimpoteza hautopata mwingine. Kwa hiyo ndio maana uko tayari kuvumilia, kujikomba, kujipachika, yaani unachukua kama pini unajipachika, unasema oh my God, I will go with you everywhere I go. Lakini nataka nikuulize ndugu yangu, maisha yako, kumbuka umri unakwenda, ndoto zipo za kutimiza, kuna malengo. Usipoweza kugundua thamani iliyoko ndani yako na kuacha kulilia wanadamu, ndugu yangu, utapelekeshwa, utanyanyaswa, utaendeshwa na matokeo ya maisha yako yatakuwa si mazuri. Leo anza kubadilika. Usipobadilika dakika hii, ndugu yangu, maisha yako yatabaki njia panda. Lakini kitu cha tano, unashangaa kwamba anakufanyia kila kitu na unahisi kwamba huyu ndo sahihi. Wanawake wengi sana ambao huwa wananichekesha, anakwambia oh, mimi naogopa kumpoteza, ananihudumia. Sasa nataka nikuulize, wewe ukimpata mtu sahihi kwenye ndoa, sasa atakuhudumia? Una mashaka gani? Mbona una pressure na tamaa? Tamaa ya mwanzo hii inakuja kukuzika. Usipoweza kugundua na kuchukua hatua na kujua utu wako kutouza, ndugu yangu, pesa si kitu zaidi ya utu. Thamani yako ni kubwa kuliko pesa. Thamani yako ni kubwa kuliko hela utakayopewa. Kuna mmoja alishawahi kunichekesha kwamba oh, aliniambia hatonioa lakini amenifungulia biashara, kwa hiyo ikabidi tu nikomae naye. Lakini je, unajiuza? Je, unayetaka aje kukuoa yeye akute kitu gani? Makapi? Maisha hapa duniani, miili yetu lazima iwe ni hekalu la kutunza utu, thamani na kitu cha maana. Unapoupoteza, ukauchezea, ukaudhalilisha, ukaushusha thamani, atakayekuja kwako unataka umpe makapi? Yule atakayeweza kukuhudumia, kukuzalisha watoto, kuwalea, kukutunza, unamfikiria nini? Leo umechezea mwili wako, leo umeugawa kwa sababu ya pesa. Lakini pesa ile uliopewa au kitu kile ulichopewa, ulishawahi kufanya kitu cha maana hapa duniani zaidi tu ya kuzidi kumkufuru Mungu na kuaibika na kutengeneza mikosi kwenye maisha yako? Lakini kitu cha sita na cha mwisho, unashangaa kwamba anatumia ukimya kukuumiza. Anakuwa kimya, ukimpigia simu kimya. Muda mwingine unashangaa baada ya wiki mbili anakuja, oh, nilikuwa busy nini. Ndugu yangu, mtu yeyote anayekuja na kuondoka, huyo ni mtu muuaji ambaye hataki uishi maisha ya furaha na amani. Kwa sababu gani? Haiko committed. Mahusiano yoyote msingi wake ni mawasiliano. Mawasiliano yakiwa mfu, matokeo ni mfu. Mawasiliano yakiwa dhaifu, matokeo ni dhaifu. Kwa hiyo ukali wake anaokuambia, oh bana, mimi sishakwambia tutaoana, mbona unanisumbua? Ndugu yangu, ukiona mpenzi wako ameanza kauli kali kali za kutishia au ameanza kuwa kimya kimya, hataki kuwa mwazi, anazidi kukupuuza, hapigi simu, hatumi message, yaani anafanya vitu ambavyo vya kimya kimya, ndugu yangu, you are just wasting your time. Muda wako ni pesa kubwa sana hapa duniani. Usipoweza kugundua thamani yako kama mwanamke au mwanaume, ndugu yangu, mapenzi ni kama maua, leo yapo, kesho yananyauka. Lazima ujifunze kwamba maisha yako ukishampata mtu sahihi, inawezekana kuishi kwa furaha. Sasa nataka nikukumbushe, tuna vitabu vyetu, hakikisha unavipata vitabu vyetu, hakikisha unavipata. Kuna kitabu cha jinsi ya kumrudisha ex wako, kuna kitabu cha jinsi ya kupata ndoa kirahisi, kuna kitabu cha jinsi ya kupona maumivu ya mapenzi, kuna kitabu cha jinsi ya kumteka akili mpenzi wako. Vitabu hivi vimesaidia mamilioni na mamilioni ya watu wengi duniani kupata ndoa, kupona maumivu, kupata wake waume, kurudisha ex zao hata kama amekaa miaka 10, 20, 30, 40. Lakini pia nataka nikwambie kuna ushauri hapa. Kwa hiyo usiache kututafuta ili maisha yako yawe ya thamani. Tuna majibu ya maswali yako yote na tutakusaidia, na kirahisi utapata matokeo hapa duniani. Usije ukaishi hapa duniani ukajikuta kwamba unaishi kwa kubeti au unaishi bila uhakika. Tunatembea na uhakika na tutakupa uhakika 100%. We love you. Be a shining star. Thank you for watching.